Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, leo tunakamilisha dars hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 43. Tuliona vipi katika darsi zilipita, vipi inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaanza kuadibisha zile makabail walikuwa katika Ghazwat al-Ahzab, walikuwa na Quraish katika Ghazwat al-Ahzab. Na pia tukaona vipi Ghatafan na yule mkubwa wao Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuita al-Ahmaq al-Muta', yule mjinga wanamsikiliza. Alimpeleka mtoto wake anaitwa Hazar na wengine wakaenda mpaka katika bustani za Waislamu, wakawaua Waislamu, wakamuua mmoja katika bustani min al-Ansar, na wakamchukua mke wake, walimteka mke wake. Huyu mwanamke Muislamu alivyochukuliwa akapelekwa mpaka kabila ya Ghatafan. Subhanallah, ilivyokuja usiku kaweza kidogo kidogo kutoka kukimbia mpaka akafika katika ngamia. Akachukua ngamia mmoja alikuwa akafungwa, akafungua, akamchukua, akampanda. Subhanallah, huyu ngamia alikuwa ngamia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanamchukua. Basi subhanallah, yeye sasa katoka usiku, hamna mtu kamuona na hajui njia, na kampanda yule ngamia maskini, akaanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi nionyeshe njia, ya Rabbi nifikishe mpaka Almadina Munawwara. Subhanallah, yule ngamia, laana ngamia mubaraka, ngamia asila, ngamia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda mpaka yule mwanamke akafika, anaona Almadina Munawwara kwa mbali. Subhanallah, alipofika Almadina Munawwara akasema, wallahi la in najjani Allah fi tariq la ataqarrabanna ilayhi bidhabhi hadhihi naqa. Akasema nini? Katoa nadhiri, akasema inna Allah subhanahu wa ta'ala akinitoa katika hii balaa na mushkila na akinifikisha salim, nitamchinja huyu ngamia. Taban yeye hajui ngamia wa nani huyu. Akafika Almadina Munawwara, subhanallah, na hajapatikana na kitu kibaya, na akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamwadisia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitokea vipi, na akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu nadhiri alitoa inno yeye atamchinja yule ngamia. Farasul sallallahu alaihi wasallam akasema, subhanallah, bi'sa ma jazaitiha, yani vipi unataka ihsani yake huyu ngamia akakufikisha mpaka Almadina Munawwara hujapatikana na kitu kibaya, unataka kumchinja ndo yani unampa zawadi yake umchinje? Subhanallah. Na kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia pia, huyu ngamia sio wako wewe, haumumliki. Vipi wewe unatoa nadhiri kwa kitu wewe sio chako? Kama vile mtu unasema nitatoa sadaka gari ya rafiki yangu au gari ya ndugu yangu, yani yeye alivyompanda yule ngamia, hii gari sio yako au huyu ngamia sio yako, vipi unatoa nadhiri kitu hakiko sio chako? Ndo ikatoka fiqh katika hii hukum, haifai mtu atoe nadhiri kwa kitu sio chake, hiyo katika hii ghazwa. Kisha subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoona kama hawa Waarabu hizi kabila wanataka bas tamaa na hawajaogopa kwa zile adabu walikuwa wanawapa, subhanallah, akapeleka hamla, yani ghazwa. Alikuwa Sayyidina Muhammad ibn Maslama radhiyallahu an, inaitwa Dhi Qas, hiyo hamla kwa kabila ya Bani Thalaba. Hawa Bani Thalaba walikuwa katika na Quraish walivyokuja katika ghazwat al-Khandaq. Subhanallah, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam taban aliwapeleka kwa sababu watizame kwanza habari katika Bani Thalaba vipi wafanye ujasusi, na walikuwa watu 10 na mkubwa wao Sayyidina Muhammad ibn Thalaba. Lakini hawa Bani Thalaba walikuwa na wasiwasi na ogopa, na wao pia wakapeleka majasusi. Walivyopeleka majasusi yao wakajua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapeleka watu. Subhanallah, Sayyidina Muhammad ibn Thalaba Wanikaribia katika kabila ya Bani Thalaba, ila Bani Thalaba walikuwa washajua, wakaenda na faris 100 wakawaua masahaba wote wale walikuwa na Sayyidina Muhammad ibn Thalaba, waniuawa wote. Lakini Sayyidina Muhammad ibn Maslama aka umia, lakini akajidai kama kafa, na damu zilikuwa zinatoka, wakawa wanampiga na mguu wao, wanampiga haja, subhanallah, hajataharaka kabisa, na macho kafunga, wakamfikiria kama yeye kafa, wakachukua masilaha zao, wakachukua pesa zao, wakachukua kila kitu, wakaondoka wale Bani Thalaba. Lakini Sayyidina Muhammad bin Maslama akawa kaumia na akawa anaogopa afungue macho yake wawe wako. Akabaki vile vile mpaka usiku ikaingia, hata hataharak, mpaka akaja mwanaume akawa anatizama wale watu wanikufa, akajua kama hawa watu Waislamu. Yule mwanaume akasema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Sayyidina Muhammad bin Maslama aliposikia hivi akajua kama huyu mwanaume Muislamu, akafungua macho yake akamwambia, ya rajul, mimi niko hai, nisaidie. Subhanallah, yule mwanaume akamchukua akamsafisha vidonda vyake, akamtabibisha, akampeleka Almadina Almunawwara, kule akatabibishwa na akawa kwa hali nzuri, laana Sayyidina Muhammad bin Maslama ataishi mpaka baadaye itafunguliwa Masr, atakuwa yeye katika wale watu walifungua Masr. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoona hivi akaona hawa kweli wanaanza sasa kufanya kila mara wanatamaa kuhusu Madina Munawwara, akampeleka Sayyidina Abu Ubaida ibn Amir ibn Jarrah, amin hadhihi al-umma. Sayyidina Abu Ubaida ibn Amir ibn Jarrah na wasahaba wakaenda paka kwa hawa Bani Thalaba, wakapigana nao, wakachukua mbuzi zao, wakachukua ngamia zao, wakachukua, wakawapa adabu na wakachukua mmoja alikuwa yuko, wakamteka, wakamchukua mpaka Almadina Almunawwara. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawapa adabu hii kabila, waliua rafiki zake na pia juu yake walivyosharik katika Ghazwat al-Khandaq. Na yule walimteka, subhanallah, akaenda Almadina Munawwara, akasikia Qur'ani, akaingia imani, akaslimu. Hii hivyo ndo iniisha hizi saraya. Lakini mwaka wa 5 katika hijra ikatokea kama Rasul sallallahu alaihi wasallam kapeleka watu 700, mkubwa wao Sayyidina Zaid ibn Haritha. Sayyidina Zaid ibn Haritha hivyo hivyo akaenda paka kwa hizi kabail, subhanallah, akawashinda, akachukua na maghanaim, akarudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoona hii, yani maisha yote hawa Waarabu wanakuja wanataka kupigana, hamna dawa, hamna chochote. Yani yeye anataka dini ya Islamu isambae, anataka salam. Kila mara zahma, kila mara wanakuja wanapigana na hivi, na inakuwa hata dini haisambai. Subhanallah. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapeleka saria nyingine inaitwa Sariyat al-Ais, na hawa pia 700 na mkubwa wao Sayyidina Zaid ibn Haritha. Ilikuwa kawapa amri kama waende, ilikuwa kuna kafila ya Quraish inakuja, waende waichukue ile kafila. Lakini subhanallah, Sayyidina Zaid ibn Haritha alikuwa mjanja, hajaenda ala tul, alikuwa anajua kama hawa Quraish akid wanayo macho yao na majawasis watatizama kabla ya kafila na baada ya kafila. Fakafanya nini? Yeye na wenzake wakaenda katika majabali, wakakaa katika zile kahf. Walivyopeleka wale watu wao majawasisi, wakasema hamna kitu, amani, ipite kafila. Kafila ikapita. Ilivyopita tu karibu ya zile majabali, wakatoka Sayyidina Muhammad bin Maslama na wale wanayo, wakaiteka ile kafila yote na wale watu wote walikuwa ndani ya kafila, wakawachukua waniwateka asir yani. Subhanallah, alikuwa mkubwa wa ile kafila ya Quraish Abul Asi. Abul Asi mme wa nani? Mme wa Sayyida Zainab, mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abul Asi alikuwa anaishi Makka lakini hajaslimu. Na Sayyida Zainab radhiallahu anha alikuwa jiseni vipi akatoka min Makka akaenda Madina Munawwara, kwa sababu Abul Asi alikuwa hataki kuslimu, yeye akabaki kule, lakini hawajaachana mme wake.
Lakini Sayyida Zainab yuko Madina na yeye yuko Maka. Sayyida Zainab taban Muislam na yuko na babake Mtume Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Abul Asi yuko kule na Quraish, lakini hajamwacha. Fa subhanallah, ilikuwa bado haijashuka ile hukum, haifai mwanamke akae chini ya kafiri. Sayyida, habari ikafika kama Quraish walikosa biashara yao, ikachukuliwa kafila zote, na katika ndani ya kafila watu fulani na fulani, na nani ndani yao mkubwa wao yule Abul Asi. Ikafika habari mpaka kwa Sayyida Zainab. Taban Sayyida Zainab anampenda mume wake sana sana, na alijaribu naye sana kuingia katika Islam, lakini mwenyewe kakataa. Lakini mapenzi yako subhanallah. Fa na maa anno yeye alikuwa Madina Munawwara na yeye yuko Makka, lakini yeye moyoni anampenda mume wake. Ikamfikia habari kama mume wake kwanza kafiri, mbili katekwa kwa Waislamu, mushkila kubwa hii sasa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema wale watu wote walishikwa katika ile kafila ya Quraish na Abul Asi wafungwe karibu ya msikiti, katika mlango wa msikiti. Walikuwa hivyo wanaofanya kwa sababu wasikie Qur'an, waone yani akhlaq ya Waislamu. Ilivyokuja salat al-fajr ikatokea kitu cha ajabu. Sayyida Zainab radhiallahu anha alikuwa yuko anasali na wanawake katika salat al-fajr. Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu watengeneze zile safu za sala, wakakaa watu wanatengeneza saf. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema Allahu akbar, na wanaume wakasema Allahu akbar, na wanawake wakasema Allahu akbar, wanikabir kuingia sala. Ala tul Sayyida Zainab akapiga kelele akasema nini kwa sauti ali mpaka watu wote, lakini watu washaingia ndani ya sala ila yeye hajaingia. Akasema laqad ajartu Abu al-Asi. Nini maana laqad ajartu Abu al-Asi tahta himayti? Yani Abu al-Asi yuko chini ya mimi, ndo namkinga, hamna mtu atamgusa. Akimgusa Abu al-Asi yani kama kanigusa mimi, au kamuua Abu al-Asi kama ataniua mimi, na kama kampiga Abu al-Asi kama atampiga mimi. Taban huyu mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Rasul sallallahu alaihi wasallam kashaingia katika sala, hamna mtu kasema kitu. Alivyosema haya maneno yake akaingia naye katika sala. Nataka kusimama kidogo kufahamisha vipi Waarabu zamani walikuwa sema qad ajart. Qad ajart yani namkinga yule mtu yuko. Hii inatokea sana kwa Waarabu, lakini inatokea kwa kabila na kabila. Kabila anasema mimi hii kabila hamna mtu anayegusa, akigusa hii kabila kama anigusa kabila yetu tutapigana nao. Au mathalan mtu sayyid wa kabila anasema fulan chini yangu mimi, hamna mtu anamgusa, hamna mtu anamuumiza. Akisema hivi khalas, hamna mtu anamgusa, hamna mtu anamuumiza. Lakini pia Waarabu walikuwa mtu maskini au mtu fakir, mtu dhaif, haichukuliwi maneno yake akisema ana ajartu. Wewe mwenyewe maskini dhaif, hauwezi kujisaidia nafsi yako, utamsaidia yule mtu mwingine? Falikuwa hawachukui jiwar. Na pia walikuwa hawachukui jiwar mwanamke akisema kama mimi nafanya huyu mtu chini yangu. Ilikuwa haijatokea kabla, hamna mwanamke kafanya hivi, lakini Sayyida Zainab kafanya hivi. Almuhim, faikawa mara kwanza kitu kipya kwa Waarabu. Rasul sallallahu alaihi wasallam baadaye ikaja Islam akaikataza hii, hamna kila mtu anasema huyu chini yangu. Akasema lazima iwe katika chini ya hakim, yani mfalme akisema huyu ndo sisi yani atakuwa chini yetu sie na sisi tunamwangalia na nini, na hamna mtu atamgusa, khalas inakuwa hivi, na mpaka leo inakuwa hivyo. Almuhim, Rasul sallallahu alaihi wasallam taban kamaliza sala yake na masahaba na wote na hata Sayyida Zainab, akasallim Rasul sallallahu alaihi wasallam, akageuka kwa sahaba alivyosallim akasema, mlisikia kama mimi nilivyosikia? Wakasema naam ya Rasulullah, tunisikia. Akaambia, angalieni adabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema wallahi ma alimtu wama shuwirtu. Maana nini? Akasema wallahi mimi sijui wala hajaniuliza. Yani Sayyida Zainab mi hajaniuliza, hajanishauru, wala mimi sijui kitu chochote kama yeye ana nia kufanya hivi. Angalia ni vipi yeye ana adab Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wasahaba wasifikirie kama yeye kapanga na mtoto wake yani afanye hivi, lakini akamwambia mimi sijui wala hajaniuliza wala hajanishauru. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alivyoambia hivi akamwambia amri iko chini yenu, huyu asir wenu, yani nyinyi mlivyomteka. Na mnajua zamani an asir Anakuwa yule mtu katekwa, anakuwa kama abd chini, wanaweza kumuuza, wanaweza kufanya chochote, fa inakuwa na thamani yule asir. Fasahaba ridwanullahi alaihim wakasema maneno mazuri kwa sababu heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na heshima ya Sayyida Zainab. Wakasema bal nukrimu, tutamkirimu ya Rasulullah, najua tutamkirimu, tutamwachia pesa zake tulizochukua na tutamwachia huru. Na kweli yote kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyida Zainab, wakamwachia na kwa sababu ya Sayyida Zainab na kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamrudishia na pesa zake. Abul Asi akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia lakini mimi kuna pesa katika zile kafila, sio pesa zangu, pesa za amana, watu walikuwa wananipa katika Quraish amana, naomba mnipe zile amana nizirudishe katika Quraish. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza masahaba, sahaba wakamwambia ikraman li Abul Asi naruddu alayhi al-amanat wa natliq kull al-asra, wale watu wote tuliwateka katika ile kafila tunawaacha free na zile amana zote tutamrudishia, lakini ile kafila yenyewe hatuziwachi. Na kweli wakaachiwa watu wote katika ile kafila, wakaachiwa free kwa sababu ya Abul Asi na mke wake Sayyida Zainab na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Abul Asi akachukua zile pesa za amana akarudi, akaenda. Taban yeye alikuwa kaathar sana, imani ni mwingia alivyokuwa anasikia Quran na vipi akhlaq ya Uislam na vipi wanaishi katika Madina Munawwara, lakini hajaslimu. Akaenda akarudi Quraish, akawarudishia zile amana. Taban Quraish wakapata msiba kubwa, manake ile kafila yote, biashara yote ni tushachukuliwa, lakini zile amana zinirudi. Akawauliza, narudisha amana zenu, kila kitu katika shingo yangu nishairudisha. Wakawambia jazakallah khair, usharudisha kila kitu, na wewe mkarimu, na pia uko katika ahdi na unirudisha kila kitu amana. Akamwambia basi hamna kitu juu yangu. Akamwambia hamna kitu juu yako. Abul Asi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tab, kwa nini hajaslimu katika Madina? Wakamuuliza. Akasabu anasema mwenyewe hajaslimu Madina kwa sababu wasifikirie kama yeye anataka arudishiwe pesa zake na arudishiwe mke wake na arudishiwe awachiwe free. Yeye kaslimu kwa sababu ya Islam, kaslimu kwa sababu imani inaingia katika moyo wake, kaslimu kwa sababu kapenda hii dini na imani inaingia, na kaslimu kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawarudishia, akawaacha Makka, akarudi kwa Madina Munawwara, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaslimu kwa mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamrudishia mke wake Sayyida Zainab Alhabiba radhiyallahu anha. Wakaishi kwa salamu na amana na mapenzi. Hii ndo stori ya Sayyida Zainab na mume wake Abul Asi. Mwaka wa 5 walhijra uniisha, unaingia sasa mwaka wa 6 lilhijra. Ilikuwa katika kitu kikubwa katika mwaka wa 6 ndo tutazungumzia. Ilitokea mambo mengi madogo, lakini katika vitu vikubwa ndo tutazungumzia. Ilitokea ghazwa inaitwa Ghazwat Bani Mustalaq. Ghazwat Bani Mustalaq ina jina ingine ulama wanaitaja, inaitwa Ghazwat al-Ajaib, ghazwa ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ilitokea vitu vya ajabu sana katika ile ghazwa. Kisha hii Ghazwat Bani Mustalaq inapitia kwa vitu vitatu. Ya kwanza yenyewe vita yenyewe, ghazwa yenyewe ile vita. Ya pili munafiqin wanifanya nini. Ya tatu hadithat al-ifk. Hadithat al-ifk ile walimsingizia Sayyida Aisha radhiallahu anha kwa kitu kibaya sana, na tutakuja kuona ndio inaitwa hadithat al-ifk. Walimtolea maneno machafu sana na mabaya sana kuhusu juu ya Sayyida Aisha. Zote tutazungumzia. Tunaanzia kwanza al-ghazwa nafsa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inimfikia habari kama Al-Harith ibn Dhirar, mkubwa wa kabila Bani Mustalaq, kaanza wakusanya watu na jeshi kwa sababu waende Al-Madina Al-Munawwara wachukue waitawale Al-Madina Al-Munawwara. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopata hii habari akasema, bal sisi tutaenda kwao na sisi ndo tutaenda na tutapigana nao na tutawashinda. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam akaweka jeshi na yeye mwenyewe Akawa mkubwa wa ile jeshi. Ndio hivi inaitwa ghazwa. Nikwambia ni kiitwa saria, yani Rasul sallallahu alaihi wasallam hayuko, yuko sahabi, lakini kiitwa ghazwa yani yeye mwenyewe yuko. Akawapa bendera ya Muhajirin Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu, na bendera ya Ansar alikuwa Sayyidina Saad ibn Ubada radhiallahu anhu. Wakaenda mpaka wakafika katika kabila ya Bani Mustalaq. Bani Mustalaq walikuwa wanayo majawasisi yao, na walikuwa washafikia habari kama Rasul sallallahu alaihi wasallam na jeshi kubwa wanakuja katika kabila yao. Walipofika Waislamu na jeshi yao, wakawakuta Bani Mustalaq jeshi yao iko tayari, washaweka kila kitu, wako jahiz kwa kupigana. Daiman ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifika katika kabila, ile kabila inakimbia, wanaogopa, ila hii kabila waliwakuta wako tayari, wanangoja. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeshi zote mbili zinisimama, akamwambia Sayyidina Umar ibn Khattab aseme kwa sauti, kwa sababu Sayyidina Umar ibn Khattab alikuwa na sauti kali sana na inafika. Akamwambia qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, tamna'u biha dima'akum wa amwalakum wa nisa'ukum. Yani mkisema la ilaha illa Allah itakuwa hamna vita, mtakuwa nyinyi hamtakufa, na watoto wenu na wake zenu na mali zenu zitakuwa katika amana. Waangalie ni Islam ilikuja kwa sababu dini ya salam. Ilikuja sio basi kupigana kwa sababu wachukue mali, wachukue wanawake, wachukue kama vile wenyewe makabali za Kiarabu walikuwa wanatamaa tu kuhusu mali na wanawake na maabid. Islam ukishasema la ilaha illa Allah khalas, wewe uko katika aman. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajaribu waambie semeni la ilaha illa Allah. Mkisema la ilaha illa Allah khalas, hamna vita, hamna, hatutapigana, mali zenu na nafsi zenu na wake zenu nani, mtakuwa katika amani. Lakini Banu al-Mustalaq wakakataa. Hapa Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu 10 katika mashujaa Waislamu waende wapigane. Wale watu 10 wa ala tul mashujaa Waislamu wanienda wakapigana. Mwanzo ya jeshi yote ilikuwa Banu al-Mustalaq wakubwa wao, masayidi yao. Subhanallah, wakawaua wote wakubwa wa Bani al-Mustalaq. Na juu yake walivyowaua, raya ya Bani al-Mustalaq, bendera ile ya Bani al-Mustalaq ikadondoka. Bani al-Mustalaq ala tul daqaiq, dakika hata zijapita, waniona wakubwa zao wote washauawa, takriban 10 au zaidi. Ziada ni hivi, bendera yao ile ishadondoka, yani khalas, wewe ushashindwa. Walivyoona hivi wakastaslimu wote. Taban laanu wao walikuwa nia yao vita, walivyostaslim khalas wanachukuliwa abid na wake zao wanachukuliwa abid na mali zao na kila kitu. Hivi ndio ilikuwa time ile. Walivyostaslim wakachukuliwa wanaume na watoto na wanawake na mali na kila kitu, Waislamu wanawachukua. Katika wanawake walikuwa wako katika hii kabila nani? Sayyida Juriya bintu al-Harith, alikuwa mtoto wa mfalme wa Bani al-Mustalaq. Babake ndo alikuwa al-Harith ibn Dhirar, mfalme wa Bani al-Mustalaq. Sasa huyu mtoto wake wa kike anaitwa Juriya bintu al-Harith, mfalme. Rasul sallallahu alaihi wasallam walivyoambia kama huyu mtoto wa mfalme Bani Mustalaq kaletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuona mtoto sharif, mtoto yani mwanamke sharifa, mwanamke karima na mtoto wa mkubwa wa kabila. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia utaslimu, sema ashhadu anna la ilaha illa Allah. Akasema ala tul ashhadu anna la ilaha illa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashangaa ala tul, hajamuuliza mtume kitu chochote. Subhanallah, akashangaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kwa nini ala tul nilivyokuambia ashhadu anna la ilaha illa Allah ukaslimu? Akasema kwa sababu kabla ya siku 3 kuja jeshi ya Waislamu kwa Bani al-Mustalaq kaota ndoto. Kaota nini Saida Juria? Kaota kama Badr, mwezi ule unikamilika. Mnajua al-Badr, mwezi ukikamilika unitoka kutoka al-Madina al-Munawwara unikuja paka kwa Bani al-Mustalaq, juu yake ukadondoka katika hijriha. Hijriha hijri yani inatafsiriwa mara mbili, yani katika kifua chake na ule mwezi, na pia inafasiriwa katika chumba chake, zote mbili. Muhimu ndio hii mwezi unatoka al-Madina Munawwara Unidondoka katika yani hijriha. Fa anasema nikahisi kama itatokea kitu na wewe uko sah, yani Rasul sallallahu alaihi wasallam, na itatokea kitu baina yangu mimi na wewe. Angalia vipi hakima, subhanallah. Ndio hivi ala tula akaslimu. Alivyoslimu Rasul sallallahu alaihi wasallam kafurahi sana, akamwacha free juu yake. Alivyomwacha free akamuoa, ndo akawa ummi almu'minin katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, As-Sayyida Juriya bintu al-Harith. Taban familia yake wote, kabila yake wote wako maabid, Waislamu wanaochukua abid. Sasa wote wakasema sahaba, waangalieni vipi kwa heshima ya sahaba, wakasema vipi tutachukua famili ya mke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maabid kwetu? Haifai. Kwa sababu ya mke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Umm almu'minin Sayyida Juriya, tutawacha familia yake wote free. Na kweli wakawacha wote maasra free. Na nyinyi mnajua kima ya abid, yani zamani walikuwa wanawauza nini, yani biashara kubwa, lakini angalieni kabila nzima ikawachwa free kwa sababu Sayyida Juria kaslimu na kaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaachiwa watu wote free. Angalieni Islam sio dini ya kudhil watu. Islam dini ya karam, ya dini ya salam, dini ya samaha. Subhanallah, wakaachiwa wote, watoto, wanawake, wanaume, wote wakaachiwa free kwa sababu ya Sayyida Juria radhiallahu anha. Subhanallah, kwa Islam yake. Sayyida Aisha radhiallahu anha alikuwa anasema nini? Akasema ma min imraa kanat aktharu baraka ala qaumiha min Juriya bintu al-Harith utliqa qaumaha bizawajiha min an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Hamna mwanamke ana baraka kwa famili yake kama Sayyida Juria. Famili yake yote waniachiwa free kwa sababu kaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baraka gani zaidi ya hivi? Allahu akbar. Na Sayyida Juria alikuwa sahiba ya ibada sana, alivyoslimu na karam, alikuwa mkarimu, anatoa sana sadaqa na ibada. Subhanallah, radiyallahu anha wa ardaha. Hii maraka inaishia hivi, ikawa kuna mambo ya ajabu mwanzo ya maraka na mambo ya ajabu mwisho wa maraka, Maraka Bani Mustaliq. Tutaanzia mwanzo ya maraka kabla haijafika. Ilikuwa taban wako njiani Waislamu na wao wanaenda katika Bani Mustaliq, lazima watasimama katika pahali za maji. Wakasimama katika kisima ya maji kwa sababu wanywe. Unajua jeshi kubwa wakisimama lazima wanasimama kwa yani zamu. Fa huyu anakunywa, huyu anakunywa maji kidogo. Kaja mmoja katika al-abid wal muhajirin anaitwa al-Jahjah. Alikuwa huyu abd kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, lakini Sayyidina Umar akamwacha hur. Akiwa hur anaitwa maula, falikuwa anaitwa maula wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Kaja anataka kunywa maji kidogo, akaja mmoja pia alikuwa katika abid wal ansar anaitwa Sinan, akaachiwa free. Fa hawa wawili, huyu katoa neno, huyu katoa neno, wakaanza kugombana. Al-Jahjah akasema ya almuhajirin, yani muhajirin wote waje wanisaidie. Yule Sinan akasema ya al-ansar, yani al-ansar wote waje wanisaidie. Wakaja almuhajirin wote wanisimama na Al-Jahjah, wakaja al-ansar wote wakasimama na Sinan. Kila neno neno, huyu anatoa neno neno, kidogo watu waanze kutoa ma safe zao, waanze kupigana almuhajirin na al-ansar. Ikafika habari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam kahamaki sana, akaenda na yeye kahamaki sana, akaanza akawaona khalas watu wanataka kupigana kwa sababu ya kitu hakina maana. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahamaki, akamwambia bidawa aljahiliya wa ana baina adhhurikum, yani mko mnafanya kama jahiliya na mimi niko na katika na nyie. Kisha akamwambia yani ile mtu anasema mimi katika kabila fulani, mimi katika nchi fulani, hamna kama sisi, sisi kabila hii nzuri, kabila hii hivi, ile kabila mbaya, hii kabila hivi, hii haifai. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamalizia maneno yake akasema da'uha fa innaha muntina. Muntina yani inatoka harufu mbaya sana, inatoka harufu inanuka kufanya hivi, sisi bora, huyu kutoka hivi, huyu Mwarabu, huyu Mswahili, huyu, haifai kufanyiana hivi. Alislam ilivyokuja, hamna kheri illa bittaqwa, hamna kheri illa biliman.
So huyu mweupe, huyu mweusi, huyu katika kabila hivi, huyu katika nchi fulani. Rasul sallallahu alaihi wasallam kahamaki sana, maanake almuhajirin wa ansar washaanza kupigana. Subhanallah. Taban masahaba ala tul, angalieni vipi masahaba wakikosa ala tul wanastaghfir, wakastaghfir, wakaombeana msamaha, ikaisha. Lakini subhanallah, ilivyoisha kila mtu akarudi na wakajua makosa yao, wakaomba msamaha, fa inisha. Lakini katika jeshi alikuwa nani huko? Abdullah ibn Ubay ibn Salul, munafiq. Angalia vipi munafiqin, kwa sababu usiwe kama hizi vitendo. Kuna watu katika wanaishi na sie kama hivi munafiqin. Angalieni kafanya nini. Wanapenda fitna, wanapenda habari ikifika wanaanza kuwasha moto. Usiwe kama hivi kabisa, yani wewe ndo unakuwa munafiq. A'udhu billah. Muhimu, ilivyofika ile habari kwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, alikuwa kakaa yeye na munafiqin wenzake, lakini alikuwa yuko shabab mdogo, ana miaka takriban wanasema 12, 10, 16 hivi, hajazidi yani, shabab mdogo, lakini alikuwa na imani sawa sawa, anaitwa Zaid ibn al-Arqam. Falikuwa kakaa nao. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ilimfikia habari kama almuhajirin na al-Ansar wanipeana maneno, wakataka kugombana, lakini maana inaisha khalas. Akaanza kusema nini, anataka kuwasha moto. Akasema waqad fa'aluha, anasema waniifanya, wanikuja katika nchi yetu, wanikaa, wanakula, wanazaa, wanaishi katika nchi yetu. Wallahi hawa jalabibu Quraish, hawaiti muhajirin, hawaiti Waislamu, wanawaita Quraish. Anasema hawa Quraish wanikuwa kama walivyosema zamani mathal, kuna mathali ya zamani, mithali inasema nini? Sammin kalbak yakulak. Warabu walikuwa zamani wanasema hii mathal. Nini sammin kalbak yakulak? Yani mlishe mbwa wako, mlishe mlishe, mwisho anakuja anakula. Subhanallah, yani au atakutafuna au atakuumiza yule mbwa ukimlisha sana. A'udhu billah, a'udhu billah. Anasema nini huyu Abdullah bin Ubay bin Salul? Anamsema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anasema muhajirin. Taban kasema, kisha akamalizia maneno yake akasema, wallahi la in raja'na ila almadina lanakhrujanna al'a'azza minha al'adhal. Tukirudi katika almadina tuwatoe hawa madhalili, yani tumtoe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwafukuze na almuhajirin katika nchi yetu, na mimi ndo nitakuwa mkubwa wa almadina. A'udhu billah. Akamalizia maneno yake akasema nini? Akasema nyinyi ndo mniwapa kichwa, mnawapa mazaka, mnawapa masadaka, mnawapa mapesa, mnakaa nao, mnawapa vitu vyenu katika Almadina. Angalieni vipi washaanza wana sasa wanakuwa juu yenu. A'udhu billah. Kasema kalimati nifaq, munafiq. Sasa Zaid ibn al-Arqam roho yake ikamuma kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu na Almuhajirin. Akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kama Abdullah ibn Ubay ibn Salul kasema hivi. Alikuwa nani yuko naye? Alikuwa Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Taban Saidina Umar hana mchezo, kahamaki sana. Akasema ya Rasulullah, nipe amr, bas amr, nitamuua huyu, kashakuwa munafiq na so mimi nitamwacha mmoja katika familia yake amuue, mwache Abbad ibn Bishr. Abbad ibn Bishr nafsi ya kabila ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul, amue. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Umar, mwache, kisha watu watasema kama Muhammad yuko anaua marafiki zake, huyu watu wote wanamfikiria Muislam, mwache. Subhanallah. Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyoona hivi akaona kama itakuwa fitna kubwa baina muhajirin na ansar, na huyu anaanza kuwasha moto. Kawaida jeshi haitembei usiku, wanartah, wanalala, lakini ilikuwa usiku. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia khalas, fungeni vitu vyenu, tunaondoka. Watu wakaanza kufunga vitu vyao, wakaenda wakaenda masafa refu, wakasimama wakasali alfajr, wakasimama wakaenda wakaenda wakaenda, ikaja dhuhuri, wakaenda, yani usiku nzima hawajalala. Walivyofika watu walikuwa taabanin. Insha Allah wiki inakuja tutaona inatokea nini na Abdullah ibn Ubay ibn Salul na vitu gani vitatokea katika ahdath sira. Vyote hii msisahau leo siku ya Alhamis, usiku wa Ijumaa, msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka jua lizame, jua la Ijumaa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة ينفرج بها كل ضيق وتعسير، وننال بها كل خير وتيسير، وتشفينا من جميع الأوجاع والأسقام، وتحفظنا في اليقظة والمنام، وترد عنا نوائب الدهر ومتاعب الأيام. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.